Marioo jana kaachia ngoma, hiyo ngoma aliyoachia inaitwa Mvua. Kaachia ngoma inaitwa Mvua
Dongo kalifinyanga.
siku ya jana. Na sasa hivi na kama siku moja ina viewers kama 241,000. Na tunakumbuka siku kadhaa nyuma aliachia video. Ameachia ngoma nyingine inaitwa Mvua. Of course video yake, na nimependa namna Marioo anavyotumia fanbase yake yeye na Paula kutengeneza video. I like that. Nimependa sana. Marioo wakati anaachia hii ngoma, na mimi ukizungumza wiki moja, wiki mbili, wiki kadhaa nyuma, nilitoka kumlalamikia Marioo kuhusiana na swala la kuachia nyimbo kama utitiri. Moja, mbili, kwenye upande wa collabos. Marioo kwenye upande wa collabo kapunguza. Collabo, kupewa collabo na wasanii wenzake sasa hivi kapunguza. Amebaki yeye ndo anatoa ngoma, lakini ngoma zimekuwa nyingi. Marioo anaachia Deluxe. Deluxe ni Deluxe ya nini? Ya album ya The Gasan. Deluxe ni kama unaachia bonus, unaachia extra, yani kama nyimbo fulani za kuja kuifanyia marekebisho albamu yako. Aidha umefanya remix, aidha kuna collaborations hazikuwepo, aidha unaongezea nyama tu labda ngoma 4 au 5 baada ya album, inaitwa Deluxe, na wasanii wengi wanafanya hivyo. Na hii Deluxe inakuja ina ngoma I think ni 4. Ameachia Haha, ameachia Tete, ameachia Mvua, bado 2. Ina Deluxe na ngoma 5. Na kwa taarifa ambazo nazo, Marioo katika hiyo Deluxe ngoma 2 ambazo zimebaki ataziachia pamoja na zitakuwa na kolabo za kimataifa. Currently ukiniambia nitaje wasanii bora, utajia wasanii wawili tu. Currently unavyozungumza, Mbosso na Marioo. Mbosso ukiangalia EP yake kiukweli ndio EP bora. Ndio EP bora. Ukiangalia Marioo baada ya The Gasan, consistency ya kutoa ngoma, katoa Tete, katoa Haha, anakuja na hii Mvua. Na Marioo overall, ukimtoa Mbosso na Marioo, overall mimi nitamtaja Marioo. Marioo toka mwaka unaanza hajawahi kusimama kutoa muziki. Na ngoma zake sio kwamba ni mbovu, ngoma kali. Mbosso kuna muda alisimama baada ya kutoka WCB, ila EP yake ikaja kumbeba ikawa kubwa sana. Alafu msanii ambaye amekuja kama surprise namweka Juma Jux. Amekuja kama surprise. Hakuna mtu alitegemea Juma Jux atakuja kufika level. Lakini ghafla bin vu, baada ya event ya harusi, Jux kafanya vitu vikubwa sana. Harusi yake ilimbeba of course. Na ndio maana sijamweka kama wasanii bora wa mwaka kwa sababu kuna tukio ambalo lilimbeba akafanya hivyo anavyofanya. Sio kitu kibaya pia. Tuna aina 5 za nyimbo. Hit song, ngoma kali, ngoma nzuri, ngoma ya kawaida, alafu ngoma mbaya. Bien amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kujaza ile Indingo O2 Arena. Amekuwa msanii wa kwanza kujaza watu 2700 kwenye huo ukumbi. Lakini wakati Bien ana perform, moja ya ngoma ambayo imeimbwa sana, imeimbwa sana ni Nairobi ya Marioo. Sio mara ya kwanza, na Bien kwenye show zake zote ni ngoma favorite ambayo lazima aichape, na huenda hata mashabiki maybe wana request ngoma ya Nairobi. Sasa Bien amekuwa akiiperform hii ngoma ya Nairobi ambayo ni ya Marioo, idea ya Marioo, uandishi wa Marioo, melody za Marioo, ipo kwenye album ya Marioo, kila kitu ni cha Marioo. Sio kwa ubaya Bien kuperform, Na ndio wasanii wanavyofanya, na faida ya kuperform kwenye majukwaa kama yale ndio kuifanyia promo ngoma. Ni wimbo ambao kwa upande wangu mimi ni hit song ambayo haijamfaidisha Marioo mpaka sasa hivi. Kumfaidisha kwenye upande wa shows, labda kwenye upande wa numbers kafaidi. Ukija in terms of performance jukwaani, watu kuja kuperform na nini, Bien ndio kanufaika nao sana, na Bien katuonyesha huu wimbo ni hit song, sio Tanzania na Kenya, hit song kote, kwa sababu akienda Ulaya ana perform Nairobi, inaimbwa kama vile ni ya kule. Bien alienda Seattle Marekani, akaperform Nairobi, ikaimbwa kama nyimbo ya Marekani, watu wanaitikia Nairobi. Hii nataka nimwambie Marioo kitu kimoja, muda haurudi nyuma. Yaani huna guarantee utakuwa bora hivi, utatoa ngoma zinaenda mbali, utatoa hit song hivi, utapiga ngoma kali, madude makali hivi yakashika kila kona kwa muda wa miaka mingapi? Hiyo guarantee huna. Ukitoa ngoma ikawa kubwa, tumia fursa hiyo. Angalia wasanii wakubwa wote. Yule Skylar Tila kutoka Nigeria, yule DJ ametoa ngoma na Diamond Bombo Shell, anaifanyia tour. Akina Diamond wametoa ngoma za Komasava, wanazifanyia tour. Harmonize alitoa ngoma ya Single Again, kaifanyia tour, sio tour Bongo, nje nazungumzia. Ray Vanny Teteme ilikuwa na tikisa, akafanyia tour. Leo vipi Ray Vanny hatoi ngoma? Huu muda wako ambao ni bora utautumia lini? Miaka 8 kwenye game, watu ambao wamekutangulia kwenye kiwanda kwenye huo muda walikuwa tayari wana tuzo za kimataifa. Yaani huo muda unamzungumzia Diamond yuko mbali miaka 8, 2017 Ally Kiba yuko mbali. Hiyo miaka na kutajia waliokutangulia kwenye game walikuwa tayari wana matuzo, walikuwa tayari wana uwezo wa kuperform kote. Mimi kama sikosei, event kubwa Marioo kuperform ni Trace Zanzibar. Miaka 8 kwenye game, ingetakuwa umezunguka sana. Ingetakuwa leo tunahesabu Marioo ana tuzo kubwa ya kimataifa. Tuzo kubwa ya kimataifa ni kuchukua tuzo nje ya mipaka ya Tanzania. Siwezi kukuweka kwenye big 3 au big 4. No way. Kuna sehemu hujatuprove. Msanii mkubwa anapimwa na nini? Msanii mkubwa anapimwa of course na ngoma kali na numbers. One, ngoma kali manake numbers lazima ziwepo. Hiti unapimwa na hiti. Mbili, shows kubwa. Unaweza ukaandika ngoma kali lakini ukawa huna mipango, ukaonekana hamna chochote. Kuna mtu inawezekana haandiki ngoma kali lakini ana mipango. Wasanii wa Nigeria wanatoboa kwa kujipendekeza kwa wakubwa wao. Kwa mfano, Wizkid akiandaa show O2 Arena atawabeba akina Asake, akina Rema, akina Shallipopi, wanaenda wanaperform. Na sio kwamba Wizkid anawatafuta. Diamond hawezi kukutafuta wewe au Bien ya kutafuta wewe Marioo. Twenzetu mwanangu, nikakupe nafasi mwanangu. Au Bien ya kupigia simu Marioo, twenzetu nikakupe nafasi uperform Ulaya mwanangu. Twenzetu mwanangu. Wewe umemsumbua, umemtafuta, pate nafasi. Nimeiona kwa Diamond, of course, big shout sana kwa Diamond. Ana show, anamchukua Juma Jux. Ushirikiano ipo kwenye level ya ushirikiano. Na which is kwa sababu, je, hujui Juma Jux anajiweka vipi? Amemuomba vipi Diamond kwenda kuperform? Je, wengine mnafanya hivyo? Bien ni mshikaji wako, ndio msanii ambaye anatua sasa hivi. Kwa sababu gani namtaja Bien? Ni msanii ambaye umefanya nayo collab, hit song, halafu anatua currently. Marioo, tuna muda. Nairobi bado ngoma kali sana. Sio tu Nairobi, ngoma zako nyingi ni kali sana.